Azimio wamekwepa msimamo wao wa awali wa kumtaka Rais Ruto ajiuzulu mamlakani na kuunga mkono wito wa rais wa mazungumzo kutokana na maandamano ya kitaifa yaliyoshuhudiwa. Wakizungumza kwenye ukumbi wa KICC, viongozi hao kwa pamoja walikubali kuwa nchi sasa iko kwenye njia panda na mazungumzo lazima yapewe kipaumbele.
Maandamano ya kitaifa yaliyoongozwa na vijana wa kizazi kipya Gen Z yanaonekana sasa kuwaleta pamoja viongozi wa Azimio la Umoja na wa Kenya Kwanza, licha ya viongozi wa Azimio kudai Rais Ruto ajiuzulu siku chache tu zilizopita.
As a way of charting the future from the current situation we are facing, I welcome all the leaders here, and I have heard what they have said this morning, and all other stakeholders working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward.
We require now a wider engagement so that people have an opportunity to vomit all that is there in their chest in order that we can be able to find a way forward.
If we are not careful, all of us will get thrown out by the Gen Zs because they say we have come of age. You say that we are leaders of tomorrow, we are leaders now. We can't wish them away.
Haya yanajiri licha ya onyo kali kutoka kwa waandamanaji kuwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kujihusisha na maandamano ya Gen Z, kwani hayo yatafanya pigano la kizalendo kufanywa vita vya kisiasa. Kama hatua moja ya kamati ya taifa ya mazungumzo NADCO, muungano huo baina ya viongozi wa vyama hivyo viwili ulimshuhudia Rais Ruto akitia sahihi kwenye mswada wa tume ya uchaguzi na mipaka, hatua ambayo inaaminika kushinikizwa na maandamano ya Gen Z. Hata hivyo, viongozi hao wameitaka serikali kuwaondoa walinda usalama mitaani na kuwajibika katika nafasi zao uongozini.
The country is at a crossroads. Can we, for a beginning, even in order to bring the country to normalcy, can you, Mr. President, order the Inspector General of Police, if he doesn't resign, can he remove the police from the streets? Can the army get out of our streets and back to the barracks?
Last year we lost 75 precious lives. This year we lost another 40, over 40 lives. To say nothing about those who have been wounded, have been hurt. We must prevent this from happening in our country. We should not allow this to continue happening cyclically. Let us find a lasting solution to this problem. We are ready to engage so that we find a solution to this problem. As Azimio of Kenya.
Huku maandamano ya Gen Z kote nchini yakionekana kuwapa vigogo wa kisiasa nchini nafasi ya kuungana tena, swali gumu sasa ni je, muungano huo utatimiza haja ya wananchi au ni nafasi tu ya vigogo kujinufaisha kisiasa? James Baraka, Runinga ya KU.